Nimekuita hapa, nahitaji nikuongezee nguvu ya kuweza kufanya chochote kwa binadamu yoyote, hata kuua, lakini kwa sharti moja tu, usimzuru mpenzi wangu, maana huyo ndio roho yangu na unajua jinsi gani ninavyompenda. Sitaki afanye chochote na mtu yoyote isipokuwa mimi mwenyewe.
Mizimu, nimekuja tena kama mlivyoniagiza. Tayari nimekwisha kutoa kafara za watu. Ninahitaji utajiri. Huu utajiri uniheshimishe, unipe sifa, nikubalike. Hata nitakapokufa niache jina katika nchi yangu. Asanteni mizimu, naomba mnikubalishe niheshimike.
Sikiliza wewe mtoto mdogo. Duniani nilikuwa naishi kishua. Nimeaso vya kutosha mtoto mdogo wewe. Nimeona vijana wengi kama wewe wakihangaika na pesa za mashetani. Vijana wengi wanatafuta pesa zisizo halali. Nimezunguka vya kutosha, unavyoniona mimi hapa. Nimeaso kama wewe. Hicho unachokifanya wewe ndio kimenifanyia matokeo haya. Nimelala na jini. Nimezunguka pote katikati ya bahari kuloga pesa. Nimetembea kwa waganga wote mashuhuri Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini mwisho wa siku nimeishia hapa. Wewe bado mtoto mdogo sana, kwanza upo kwenye lisiti yangu ya kuwatafuteni nyie. Sasa hivi nimepewa mamlaka mengi na mamlaka ya kukugeuza wewe ukawa kuku. Pesa zisizo za halali achana nazo dogo. Nakupa onyo. Nikikuona tena maeneo haya, nikikuona tena kwenye kasri yangu ya kulinda na kuyeyusha, nitakumaliza. Potea hapo wewe. Potea!
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina sana kijana.
Za hapa.
Njema sana.
Mchungaji, nimekuja nikupeleke kule nilipomwona rafiki yangu.
Hivi ilikuwa ni leo?
Jana ndio uliniambia.
Sawa sawa. Kwa hiyo unataka twende sasa hivi, si ndio?
Ndio mchungaji.
Nisubiri nakuja. Sasa tunaweza tukaenda kijana.
Ni yale makaburi ya kule chini.
Aha.
Sio mbali yani.
Unawaona hao? Huyu ni mchungaji, huyu ni mpenzi wangu. Wanakuja maeneo haya sasa hivi. Sasa naomba uwashughulikie, haswa huyu mchungaji. Ila angalizo, katika radi utakazokuwa unampiga mchungaji, angalia zisimpate mchumba wangu. Tunaelewana? Na ukishindwa nitakuja kukusaidia.
Lakini mchungaji, tumetoka nyumbani unaenda ukapambane na jini. Lakini hapo sijakuona umebeba mshale, sijakuona umebeba panga, sijakuona umeshika bunduki. Sasa hilo jini unaenda kupambana nalo vipi?
Kijana, usiogope mtumishi.
Naam.
Unaona nibeba hii? Hii ndio kila kitu. Hii ndio silaha yangu. Nitaenda kupambana na wale majini na wale mashetani wote kupitia hii silaha nilobeba. Kila itawezekana.
Kila kitu kitaenda kuwezekana. Kwa hiyo usijali kijana,
Basi sawa mchungaji, mimi ni binadamu tu, na nikisema napingana na maneno ya Mungu nitakuwa najaribia mwenyewe, kwa sababu umesema inawezekana kutumia Biblia kupambana na hilo jini. Mimi kikubwa tu marafiki zangu niweze kuwaona tena. Mpaka sasa hivi sijui Enoki yuko wapi, sijui Juga yuko wapi. Enoki nilimuona katika hali ya sintofahamu. Kwa sababu inawezekana mchungaji, ukifika pale fanya maombi kweli, maombi kweli, ili Enoki atoke katika hali ile pale na Juga niweze kumuona tena. Nakuomba sana mchungaji,
yote yatawezekana kwa Mungu.
na nakuahidi kama hiyo yatatokea, mimi nitatoa sadaka kwa ajili ya shukrani ya kuwarudisha marafiki zangu.
Usijali kijana, kila kitawezekana.
Basi sawa mchungaji, mimi siwezi kupingana na neno la Mungu.
Usijali kijana.
Aya, sawa mchungaji. Naliogopaga hilo lijini. Mchungaji, kaburi lenyewe ndo hili hapa.
Naam kijana. Oh, haleluya.
Afu na yeye alikuwa amesimama hapa.
Haleluya.
Ye, afu amekaa kama marehemu.
Usiogope kijana, lisilowezekana kwa Mungu linaenda kuwezekana leo.
Ndio. Mchungaji, kama naogopa, maana alikutokea hapo hapo.
Usiogope kijana, kila kitu kitaenda kuwezekana leo kwa Mungu. Lisilowezekana kwa mwanadamu leo yote kwa Mungu yanakuwezekana. Haleluya. Jesus.